Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi ilikuwa ina changamoto kwa sababu hatuja train sisi kwa ajili ya kucheza na Chikondi Makawa. Watanzania naomba waelewe, tumetrain kwa ajili ya kucheza na Nkululeko Mhlongo kutoka South Africa. Lakini baada ya changamoto za kiusafiri nimeweza kubadilishiwa mpinzani na mpinzani wangu alikuwa anajiandaa na mechi yake ya Ubelgiji, lakini ameweza kutamanishwa dau kubwa na yeye katoka kwenye maandalizi amekuja. Naweza nikasema kwamba ni bondia ambaye nishacheza naye, ananijua na mimi namjua. Sasa imechukua muda mchache mimi kubadilisha training nikiwa na kocha wangu, lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumfundisha ngumi. Ameweka gadi lakini tumecheza ngumi. Hivyo basi niwaambie mashabiki na wapenzi wa ngumi, ushindi huu ni ushindi wa Tanzania nzima. Mimi napenda kupigana. Kesho na kesho kutwa wamlete bondia yote anayeweka gadi, anayepigana, anayetembea. Utakavyokuja ndivyo utakavyokupiga. Ukija unapigwa, ukitembea unapigwa.
Mfaume, ukumbi ulikuwa unaomba KO, mashabiki wanaita, wanasema mlaze chini tumalize mapema. Uliona uhitaji wa hilo ama uliamua kucheza mpaka kumaliza raundi zote?
Huyu bondia ni kwa sababu hii nakutana naye mara ya pili, ananijua na pia vile vile ni sio bondia wa kupigana, ni bondia wa kucover up, ni bondia wa kuweka gadi muda mrefu. Kwa hiyo kama bondia huna akili unaweza kujikuta raundi ya tatu au ya nne ushakata upepo. Kwa hiyo inabidi mimi ni force nitumie akili na kuweza kuscore. Bondia kama huyo kumpiga KO unaweza ukapiga wewe KO, kwa sababu sio bondia kumbeza. Bondia na mapambano mengi sana, ni bondia mzuri.
Umecheza mchezo wako, lakini tuliona kuna kama staili vile watu wanasema kama ulikuwa unamdharau vile, unashusha gadi, unapiga ngumi, unamcheka. Ilikuwa ni mbinu ama ilikuwa kutokana na udhaifu wa mpinzani wako?
Ngumi ni burudani. Nadhani hata nyinyi mmeacha usingizi wenu waandishi wa habari. Kwanza niwape respect sana huu usiku, lakini mmekuja kutusupport vijana wenzenu. Nadhani mchezo wa ngumi mashabiki wanatoa viingilio vyao kwa ajili ya kuja kuangalia burudani. Utakapompiga mtu ovyo ovyo, kesho na kesho kutwa mashabiki utawapoteza. Kwa hiyo lazima ucheze ngumi, mashabiki wanaridhika, na ndio maana wananiita mimi sipigani ngumi, mimi nacheza ngumi.
Mfaume, Una lipi la kumwambia mama mdau namba moja wa michezo nchini kwetu?
Bwana, naweza nikatoa machozi wakati nipo kambini. Bi mkubwa alipatwa na changamoto ya kuumwa takriban wiki nzima, ila nikiwa naongea naye kwenye simu mama alikuwa ananionyesha uchangamfu, kumbe hali yake ilikuwa sio nzuri kiafya, lakini aliwapiga stop ndugu zangu wote wasinipe taarifa kwa sababu alihofia mimi nitatoka kwenye mchezo. Mechi bado siku 4 mbele, mama ananipigia simu kwa furaha, ananiambia mwanangu, nilikuwa naumwa lakini niliwazuia watu wote wasikuambie, ila nilikuwa nikiongea na wewe nilikuwa nachangamka imadi usitoke mchezoni, Mwenyezi Mungu atakutangulia. Kwa hiyo nawaombea wazazi wangu, baba na mama, naamini nimepata baraka kwa wazazi na Watanzania wote kwa ujumla. Sina la zaidi, niwashukuru mashabiki zangu na Watanzania wote, na niwashukuru PAF kwa kuniandalia pambano pamoja na media zote kuweza kutusupport.
Mfaume, tumeona masaa machache kabla ya kuelekea kwenye pambano unabadilishiwa mshindani. Chikondi Makawa alikuja mwaka 2020 Disemba na pambano ambalo lilipigana watu wakaona kama ukua kwenye ubora wa kawaida. Baada ya kusikia Chikondi anarudi mara pili leo ulidhamiria nini kuonyesha kwenye ubora wako?
Kwanza nilipokea, lakini kwa kuwa wadhamini walishatangaza matangazo muda mrefu, ningeweza kukataa, ningewaangusha. Kwa hiyo kwa masaa machache nabadilishiwa mpinzani, nikamtanguliza Mungu mbele, na kwa kuwa nimefanya mazoezi nikasema yoyote, hata wamlete Canelo, Pacquiao, bondia yoyote, kwa sababu ana mikono miwili na mimi na mikono miwili.
Canelo Pacquiao.
La mwisho ni hapa. Tumeona kulikuwa kuna picha yako wewe ukiwa na Professor J. Professor J alikuwa amevalishwa mkanda wakati unapima uzito. Watu walijiuliza kwa nini Professor J na kwa nini ana mkanda kwenye ile picha ukiwa naye pamoja.
Profesa yeye alikuwa na video yake, aliniomba, bwana mdogo wangu, naomba tuwe wote pamoja, mimi najua wewe ni shabiki yangu, na Profesa J mimi namkubali toka enzi za Marehemu Mashari, kipindi kile hapa kati chembe kidevu lazima ukae. Kwa hiyo nilimsupport katika support yake, tukapata picha pamoja. Mdau tu kwenye kupima akajitokeza akanifanyia surprise ile picha, na ndio kama mlivyoiona bango lilikuwa juu. Kwa hiyo namrespect sana kaka mkubwa Profesa J, hapa kati chembe kidevu lazima ukae.
Katika pambano lililopita wapinzani wako wamesema kwamba ushindi uliopata si halali kwa sababu ulikuwa ni janja janja, lakini leo hii umeweza kuthibitisha ubora wako.
Ni kweli Watanzania naomba waelewe hichi kitu kimoja. Wakati mwaka 2020 achana na Chikondi Makawa, nilikuwa na changamoto ya naweza nikasema ya kitendea kazi, namaanisha mkono, lakini niliweza kuvumilia na nikaonyesha morali na nimeweza kumaliza kwa pointi. Kikweli nilicheza chini ya kiwango kwa sababu nilikuwa na injury, lakini leo nimeweza kuwadhihirishia Watanzania. Right, kama ningepewa maandalizi ya kumtrain huyu Chikondi Makawa, sio masaa, yani ningepewa miezi au hata mwezi, nadhani angeweza hata kufa, lakini nimepewa masaa 24. Nilichokitaka kwamba Watanzania waone kwamba huyu sisi tunamfundisha ngumi, sio tu kumpiga KO. Tukampiga KO ingeonekana kwamba oh, bondia kastukizwa Sijui nani, lakini Watanzania wameona kazi iliyotokea. Yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Septemba MFAUME, Septemba na Idi Pialali.
Pasina shaka ameona.
Ameona kazi iliyotokea, mwenzake nimemfundisha ngumi. Yeye kitakachomuokoa afunge gadi na nitamtrenia, nitamvunja mikono. Hii kwangu ndio mechi. Pialali kwangu sio mechi.